Nataka ukiwa.
Hello Wakenya wenzangu, huyu ni mtoto wangu, alikuwa mgonjwa, lakini wakati tulimpeleka hospitalini baada ya kumaliza matibabu, daktari wakati alikuwa anafanya matibabu akakata kidole kidogo hichi cha mwisho na kikakatika chote. Sasa imefika mahali hospitali imeruka, si hiyo ilikata mtoto kidole. Even though wakati kidole kilikatika nilifanya some recordings. So naomba Wakenya wenzangu muweze kunisaidia ili huyu mtoto aweze kupata justice because kidole kimekuwa amputated na ako katika uchungu zaidi sababu kinauma. Bado tunaendelea na matibabu, muweze kunisaidia ni reach out to other Kenyans na nitashukuru kwa usaidizi wenu, mtoto apate justice. Barikiwe zaidi.
Imagine your 8 months baby komsick na hosi ambayo unaweza mpeleka ni hosi fulani ambayo unajua kwamba SHA ya kwako inaweza fanya, na hiyo hosi ni Umoja 3 Hospital. So unafika huko juu mtoi wako ni msick sana, so inabidi unafika pale aweze kupata matibabu, na ukifika pale unapata SHA haifanyi kazi, na kwa sababu mtoto wako ako in pain, inabidi tu unaingia mfuko unatoa cash apokee matibabu. So wakifanya blood test wanakam kufind out kwamba huyu mtoi wako ako na blood infection, so wanaanza matibabu. So huyu mtoi wako unaambiwa uweze kumwacha pale aweze kupokea matibabu pale, so we unaenda home. So we ukienda home siku ya kujia mtoi after amepata nafuu, kukuja wakati nasa na atoa kasamo fulani huwa wanaweka kwa kidole maybe kale ka na kapaipe ka kupeleka dawa ndani ya blood vein hapo hivyo. So wakati huyu nasa anatoa kimakosa, kidole cha mtoto wako kinakatwa. So baada ya kidole cha mtoto wako kukatwa, unapata hosi inaruka hiyo story. As a parent utafeel aje? Juu huyu mtoi ni mdogo, kidole imekuwa amputated, hosi nayo inaruka. This one is a real story ambayo ilihappenia mwanadada fulani anayefahamika pale kwenye ukurasa zake za social media kama Amule, ambaye ana seek justice baada ya mtoi wake kidole chake kuwa amputated by Umoja 3 Hospital. Na ameshare hii video kuweza kuomba Wakenya ama yule yote ambaye ataweza kumsaidia na kuhakikisha kwamba hiyo si imekuwa accountable for their mistake ya kuamputate huyo mtoto. Na pia aliweza kudokeza kwamba ako na full videos ambazo zinaonyesha wakati ambapo alichukua huyo mtoto na kuonyesha kwamba kidole chake kiko amputated. Kwa hivyo si story ya eti ni kuwekelea hiyo OC, ni kitu ambacho kiliweza kutendeka. Wadau, kama uko na usaidizi wowote wa kuweza kusaidia huyu mwanadada, tafadhali mtafute pale kwenye ukurasa zake za social media, unaweza kumsaidia. Kama wewe ni wakili, cheza kiwewe, na kama una ufadhili wowote, cheza kiwewe, mtafute pale kwenye social media Amule pale, na atakuwa amefaidika sana. Na tafadhali sikia story ya kwake.
Wakenya wenzangu nawasalimia. Mi naitwa Coleta, mzazi wa Gloirin, an 8-month old baby. Mtoto wangu alikuwa mgonjwa tarehe 20th, ambapo ilikuwa Saturday last month, September. Nikachukua mtoto nikapeleka Umoja 3 Hospital kwa matibabu, sababu hapo ndo mahali SHA yangu inafanya kazi. So wakati nilienda ikapatikana SHA haifanyi kazi, nikaambiwa nilipe. So I gave out 2300 shillings na wakafanya vipimo, wakasema wanafaa fanye blood test. Wakati results zilikuja ikapatikana huyo mtoto ako na infection. So akaniweka kwa dawa ya 3 days na nikaambiwa kuna zile dawa ambazo nitaenda nazo kwa nyumba meze. So by that time wakasema system imechange, saizi hawadungi sindano direct, wanapitisha through syringe ingine hapo wanaweka kwa kidole. So akaweka mtoto granula hapa kwa kidole. Wakati waliweka hapa kwa kidole, nikawaambia because this is a small baby, Mnaweza nifungia tu vizuri ndio hiyo nini isitoke, hiyo granula isitoke. Wakafunga vidole. So waka extend kufunga vidole. So tukaenda Saturday, Sunday, Monday ndio ilikuwa siku ya mwisho ambapo mtoto alikuwa atolewe hiyo granula. Tukaenda sababu nilikuwa na balance ya 1800, nikalipa, system ikaonyesha niko na receipt na mpaka M-Pesa statement. Wakati nurse alitoa, alimweka dawa ikawa atoe hiyo granula, akachukua makasi. Kuchukua makasi anatoa hiyo granula, akakata, akaanza kukata na makasi. So during that process alikata na kidole yote, hii kidogo ikaanguka chini. So wakati ilianguka chini I was tensed. Then akapigia mwenye hospitali simu. Mwenye hospitali ilimchukua 30 minutes akakuja. Baada ya kukuja wakachukua mtoto, wakaenda wakarudisha hiyo kidole ambacho kilikuwa kimeanguka. Niko na videos kadhaa za, niko na picha za hiyo hicho kidole kama kimeshonwa. So akachukua hiyo kidole akashonelea kwa ingine sasa, sababu ilikuwa imeanguka. So kushonelea bado alishona vibaya, alishona round. Then akatuambia twende, akatupea dawa za infection, akatuambia twende tutarudi after one week. Kurudi Sunday, yeye mwenyewe ndiye alitupigia simu, anaitwa Dr. Kevin, Umoja 3 Hospital. Yeye mwenyewe akatupigia simu, nikatoka na mzee wangu tukaenda. Wakati tulienda tukapata kidole imeoza, na akatuambia instead ya hiki kidole kuleta infection kwa zingine, lazima inabidi itolewe. Akaampute, sasa ikabidi ampute hii kidole hapa chini. So katika hiyo harakati, wakati alikata kidole akatuambia tutakuwa tunapeleka mtoto for dressing. Alinipigia simu, and during that process yeye mwenyewe ndiye alikuwa ananipigia simu ananiambia nilete mtoto, nipeleke mtoto hospitalini. Bado hiyo dressing hakuwa anaifanya vizuri, hakutupea dawa ya kutuliza maumivu ile strong. Mtoto alikuwa in so much pain. Ikafika mahali akaacha kutupigia simu nipeleke mtoto. So mi nikabadilisha mtoto nikapeleka to the nearest hospital. Ili nikasirisha, nikaenda nikaripoti kesi, niko na OB. So wakati alitumiwa message akaenda kwa lawyer. Lawyer on Wednesday last week, lawyer akanitumia barua akisema ya kwamba ati hicho kidole nime claim false allegation upon the hospital. Hicho kidole mimi nilikata mtoto, kilikatiwa mahali pengine, nilipeleka mtoto kama amekatwa hapo. And mark you, during that process kuna watu wa pikipiki walikuwa wananibeba, ingawaje siwajui kwa majina, lakini ni watu wenye naweza kuambia ni huyu, ni huyu na huyu. So hawa watu hata wakiulizwa wanaweza sema what happened, because mtoto wangu sikupeleka mbele ya Mungu, sikupeleka mtoto kama amekatwa. Mtoto alikatiwa Umoja 3 Hospital. So hospitali na mwenye hospitali wanasema mimi ndio nimekata mtoto kidole. And then nikakuja, mtoto bado alikuwa na shida ingine hapo, ikabidi nimpeleke Mama Lucy, alikuwa na shida ya bones. So kwenda kuuliza mbona mtoto ako na shida ya bones, wao wakafanya treatment yao. So according, kulingana na yeye na lawyer wake, wanasema ati mimi nilipeleka mtoto huko kama amekatwa kidole na wakanirifaa Mama Lucy, hakuna barua alinipea, na hivyo ndivyo wameniruka kabisa na mtoto. So nashindwa, huu mtoto hospitali ndio ilikata mtoto kidole, then imefika mahali imeruka kabisa, nimeachwa njia panda, nimebaki na mtoto hana kidole na justice, hakuna justice imekuwa served. So ndio nimekuja hapa kwa live channel, anybody, any good hearted person, because I know you Kenyans mnakuanga roho safi. Naomba tafadhali, mwenye ako tu hapo, kama unanisikia, tafadhali nisaidieni, sitaki mambo mingi, mi naomba tu justice ipatikane kwa huyu mtoto, ni wa miezi 8. Right this time napelekanga dressing. Dressing is expensive. Every after we skip one day, then when we go inabidi tuende na 500. Mtoto afunguliwe kidonda, kidonda irudishwe, ipakwe dawa, then irudishwe. Bado kuna madawa, dawa ikiisha ya infection, dawa ikiisha ya infection, hii ndo dawa tunatumia saa hizi ya infection, because I didn't have so much money or that money to buy that strong medicine for the baby. So hii ndo dawa tunatumia for the baby for infection.
Mwenye tu ako tu huko nje na amenisikia, tafadhali naomba mnisaidie huyu mtoto haki ikaweze kutendeka, sababu si mtoto mwenye atasema ati huyu ndio alinikata kidole. Haezi sema. Na mimi mwenyewe mwenye nilikuwa hapo, imefika mahali hospitali imeniruka, ingawaje niko na pictures za mtoto kama kidole imekatika. Wakati walishona immediately, niko na receipts za kuonyesha tarehe 20 nilikuwa hapo treatment, nikalipa. Tarehe 22nd nikafanya clearance ya treatment, na ikabidi nimeenda kwa OB nikachukua OB statements. Hizo tu ndo niko nazo, na roho yangu na mtoto wangu na nyinyi. Kama kuna mtu hapo nje ameguzwa na hii story na uko na mtu huko nje mwenye anaweza nisaidia kupata justice ya huyu mtoto, uweze kunisaidia tafadhali, kwa jina la Yesu Kristo ukaweze kunisaidia justice ipatikane, na sio kwangu tu, inaweza kuwa imefanyika kwa mwingine akanyamaza, ama tukinyamaza hivi itaendelea, na utapata Wakenya wengi very innocent souls wanapoteza maisha yao ama wanadhulumiwa na mahospitali na hawawezi kupata usaidizi. So naomba tu mkaweze kunisaidia ili hii tabia ikaweze kukoma na iishe kabisa na wengine wasifanyiwe. Mbarikiwe, mbarikiwe na mbarikiwe zaidi. Na if anyone wants to inquire more information, my number iko hapo kwa my account. You can reach me. I'm located at Umoja. Hapo ndio mahali niko. Kama kuna mtu ana doubt, you can even come to my house. Mtoto yuko hapo. Na if you want photos, I can send you the photos. Ziko hapo. Niko tu. Kwa siku hizi mambo ni mengi, niko tu. If anyone wants clarification of or proof, I can send you photos. Na Mungu aliye juu mbinguni akaweze kuwasaidia na kuwabariki zaidi. Asanteni.